Kuchukua wale wote waaminifu. Ni Yesu, yeye yule mwaminifu siku zote daima. Atakuja kuchukua wale wote waaminifu. Ni Yesu, yeye yule mwaminifu.
Baba, katika jina la Yesu nakushukuru Mungu kwa nafasi ya neno. Naomba Mungu wa mbinguni unitumie, maana mimi ni chombo, utamalaki na utawale kipindi hiki. Nimekemea na kulaani maovu ya Setani na kila roho ya kupinga injili baada kushindwa. Baba, utawale kiroho kwa ajili wewe ni Mungu, unitumie Mungu wa uzima, maana mimi ni chombo chako. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi nawakaribisha kwa neno kutoka katika kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Pili 19 kuanzia 1. Ndasoma. Inasema, Yehoshafati mfalme wa Yuda akarudi Yerusalemu nyumbani kwake kwa amani. Yehu mwana wa Hanani mwonaji akatoka kwenda kumlaki. Akamwambia mfalme Yehoshafati, je, imekupasa kuwasaidia waovu na kuwapenda wamchukiao Bwana? Kwa ajili ya hayo ghadhabu hii juu yako itokaye kwa Bwana. 3. Walakini yameonekana mema ndani yako, kwa kuwa umeondoa maasera katika nchi, na moyo wako umeukasa kumtafuta Mungu. Na Yehoshafati akakaa Yerusalemu, akatoka tena kwenda kati ya watu toka Beersheba mpaka mlima wa Efraimu. Akawarudisha kwa Bwana Mungu wa baba zao. Akasimamisha makadi katika nchi, katika kati kati ya miji yote yenye mapoma ya Yuda, mji kwa mji. Akawaambia hao makadi, angalieni muyafanyayo, kwa kuwa amumfanyii mwanadamu hukumu, ila Bwana naye yupo pamoja nanyi katika neno la hukumu. 7. Basi sasa hofu ya Bwana na iwe juu yenu, angalieni mkaifanya, kwa maana kwa Bwana Mungu wetu hapana uovu, wala kujali nafsi za watu, wala kupokea zawadi. Tena katika Yerusalemu Yehoshafati akasimamisha Walawi, makuhani na wakuu wa mbali za mababa wa Israeli wawe kwa hukumu ya Bwana. Na kwa mateto nao wakarudi Yerusalemu. 9. Akawaagiza akasema, ndivyo mtakavyotenda kwa hofu ya Bwana, kwa uaminifu na kwa moyo kamili. Na kila mara watakapowachia na teto ndugu zenu wakao michini mwao, kati ya damu na damu, kati ya torati na amri, sheria na hukumu, mutawaonya wasiingie hatiani mbele za Bwana, mukachiriwe na ghadhabu ninyi na ndugu zenu. Fanyeni haya wala hamutakuwa na hatia. 11. Tena angalieni Amaria kuhani mkuu yu juu yenu kwa maneno yote ya Bwana, naye Zebadia mwana wa Ismaeli jemedari wa nyumba ya Yuda kwa maneno yote ya mfalme. Walawi nao watakuwa wasimamizi mbele yenu. Jitieni nguvu mtende, naye Bwana awe pamoja nao walio wema. Bwana alibariki neno lake. Neno hilo katika kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya 2, Nyakati ya 2:19 kuendelea, imesema vyema.
Yehoshafati alikuwa mfalme, akatawala vile Biblia imesema, akawa katika mji wa Yuda, na yeye mwenyewe hakuwaonya wale waovu. Pale Biblia imesema hapa, yeye aliwasaidia waovu. Bwana Yesu asifiwe. Na vile neno hilo liliendelea, hakuonywa na nabii akiwa Yuda. Alikuja kuonywa kama amerudi nyumbani kwake kule Jerusalem. Nabii akamwambia Yehu kwamba ameshiriki na waovu, hakuwaonya ili wawache njia yao mbaya, na akawapenda. Lakini Biblia imesema kuna neno na mambo mazuri ndani yake aliyeyafanya kuondoa maasera katika nchi ile. Kwa hivyo Mungu akafurahi na akaona kwamba anamtafuta Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwa yale mambo yaliyokuwa ndani yake mema, Yehu akamwambia haifai kuwapenda waliokataa Mungu, haifai kuwasaidia wanyonge, yaani wale waovu, haifai. Wale waliokataa Mungu yeye aliwapenda, wale waliotenda maovu yeye aliwasaidia, lakini wale walio upande wa Mungu aliwatenga. Biblia imesema yale mambo mazuri yaliyoonekana ndani yake kwa kujikaza kutafuta Mungu, akaambiwa arudishe watu wale ambao walikuwa kwa uovu, waache uovu, warudi na watende mema. Yeye alikuwa mfalme wa nchi ile ya Yuda na alionywa akiwa Yerusalemu na yule nabii Yehu. Maandiko imesema hakuleta neno kwamba yeye ni mfalme, bali alitii amri ile na akaanza kutafuta watu na kuwarudisha katika imani. Alijua yeye kama mfalme hawezi, ndio maana Biblia imesema akatafuta makadi, akatafuta makuhani, akatafuta Walawi, akawaweka katika kazi ya Bwana ili warejeshe watu katika hema ya Bwana, ili waliofungwa na Ibilisi wapate kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yeye Yehu alitumwa na Mungu amuonye na amwambie, ukiendelea kumpenda huyu muovu bila kumwambia ukweli, hawezi akabadilika. Ni vyema ufurahi wakati unapata mtu anakuambia ukweli, makosa yako, anakuonya ili akurekebishe, usije kupotea. Tupie Yesu makofi. Bwana asifiwe. Na hapa maandiko imesema akawaambia wale makuhani, mpaka kuhani mkuu, wakaambiwa kwamba kuna kuhani mkuu atawasimamia, na mfanye hiyo kazi kwa kumwogopa nani? Mungu. Na yule atakaye kuja kwenu kutoka kwa miji mbalimbali, Biblia imesema mumuonye. Mfanye nini? Mumuonye. Nabii akuonye, pasta akuonye, kuhani akuonye, yule aliye kiongozi akuonye, kiongozi kwa wanafunzi awaonye, kiongozi kwa wanakwaya awaonye. Ni wangapi wanapenda kuonywa? Ningependa kuona kwa mkono kama unapenda kuonywa. Bwana asifiwe. Na ukionywa unaonaje? Unakunja uso? Ni wangapi akionywa anaweza furahi? Na tukumbuke tunaonywa na Roho. Hapa ni nabii. Tunaonywa na nini? Na Roho. Inua vizuri niwaone kabla sijaenda mbali. Jipigie makofi. Bwana asifiwe. Na Roho akionyesha wewe ni mchawi uambiwe, unaonaje? Utaacha kanisa ama utakubali kuonywa uvumilie na sisi tuombe roho ya urogi iende? Tukubaliane. Nataka kuona wale wainua mkono kama ni wengi. Na msiinue wa kusoto, unajua wa kusoto imeregea hiyo. Kwa hivyo tutakubaliana kwamba ukionywa tutaendelea pamoja. Haya, piga makofi. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi zamani zile nilipoonywa na baba yangu wa kiroho, mimi Mungu aliponiita nilikuwa kijana. Bwana asifiwe. Na huyu baba alikuwa ni baba wa kanisa lingine, lakini Mungu akaniambia huyo ndio baba nimekupea, akulee kiroho usipotee. Bwana asifiwe. Siku moja akaniambia ananihitaji na kuna wageni tunaenda kuongea na wao na mimi ndio nitaongea. Bwana asifiwe. Nilipoenda mahali pale, nikaenda mbele Kabla wageni hawajaingia, sababu aliniambia niingie mapema. Nilipoenda pale, kwa sababu nilikuwa kijana, alinikosoa hapo hapo vile nimeingia hivi. Bwana asifiwe. Nilikuwa nimenyoa, ona. Unaona hapa juu nywele ni kubwa hivi, lakini hapa yote chini hakuna kitu. Akaniambia, kijana yangu, umefanya vizuri kuja mapema, enda unyolewe. Bwana asifiwe. Sababu ni baba yangu, sikusema kitu. Nikaenda nikatafuta kinyozi aliye karibu, hata sikumuuliza nitanyolewa aje. Bwana asifiwe. Ameniambia nipunguze nywele nikae kama mchungaji. Bwana apewe sifa. Nilipoenda mahali pale nikaambia kinyozi ninyoe. Bwana asifiwe. Na uninyoe haraka, naenda kwa mkutano. Akaniuliza, mkutano wewe ni kiongozi ama ni mchungaji? Nikamwambia mimi ni mchungaji. Akaniambia kama wewe ni mchungaji kweli hii nywele ni kubwa. Nikaona wa kunionya wamekuwa wengi. Lakini nikanyamaza tu, sababu nimeelewa ukiona mtu anakuonya anakupenda. Bwana asifiwe. Na hataki upotee. So nikanyolewa kurudi, akanipigia makofi akaniambia sasa uko sawa, nisalimie. Bwana asifiwe. Nikasema amen. Tukakaa tukaendelea. Mnaonaje? Kama ningetoka mahali pale na nienda kabisa? Sababu kuna wale wa kuonya siku hizi namna hiyo. Akisaonywa anaona oh, huyu ananikwasa, nataka kuishi maisha yangu, anaenda. Biblia inasema yule mtoto mdogo ukimlea kwa njia ya Bwana hataiacha kamwe, ataishi kwa hiyo njia. Bwana apewe sifa. Tulipokaa mahali pale kabla wageni hawajaingia, akaniambia unajua nilikutuma unyolewe kwa sababu ndani yako kuna kitu kizuri na sitaki kipotee. Na mimi ni mzee, kuna miaka itafika nirudi Western kwetu nyumbani, nikuache wewe mwenyewe ukiendelea kwa ngazi ya juu ya Mungu na mtumikie Mungu, maana kondoo wengi kupitia kwako watakombolewa. Bwana asifiwe. Amen. Basi na mimi nikatii, maana ni baba yangu ameniambia hapa ukikaa hivi utakaa vizuri. Ndio maana maandiko yanasema kulikuwa na manabii vijana, kulikuwa na manabii wazee. Kwa hiyo wale manabii vijana walikaa chini ya manabii wazee, waonywe, wafundishwe ili wakubalike na wafae mbele ya Kristo. Bwana asifiwe. Rafiki mzuri hata kama si wa dini ni yule atakuambia nje ukweli ni gani. Rafiki mzuri ni yule utakayemwambia kwangu nyumbani kunaye shida, atakuambia upange vitu utoke, atakushauri vile utavumilia, vile utakaa na vile utachenga ile ndoa iwe ya kudumu. Bwana asifiwe. Ukiona nabii anaona makosa yako, ukiona mchungaji anayeona makosa yako, hataki kukuonya na akuambie vile Biblia imesema, mfalme alionywa akatii, maana alijua ni kweli, mimi ni mfalme, nimekosa, nimetenda dhambi, na wale watu wabaya badala ya kuambia wageuke, mimi niliwapenda. Kwa hivyo akaonywa na akaona kweli hapa nilikosea, wacha nirudi kwa hao watu niwarekebishe. Bwana asifiwe. Na hili neno alikumpata akiwa katika ile ufalme, amerudi nyumbani apumzike, na pia akaingia mraki na uchumbe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo haijalishi Roho wa Mungu atakupata wapi. Unaweza kimbia kanisa useme pale nabii ninaonywa, nyumbani utaonywa. Bwana asifiwe. Kule unakimbia utaonywa, maana yeye alionywa akiwa nyumbani. Kwa hivyo haijalishi Roho wa Mungu akitaka atumane ujumbe, atakuja popote pale ulipo ili akuonye, aone kama wewe ni mtu wa kubadilika. Bwana apewe sifa. Mungu hawezi akaangamiza. Mungu hawezi akaatibu mtu kabla hajamuonya kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ukipenda kuonywa, wewe utaitwa mwana wa Mungu. Ukipenda kuonywa, wewe unataka kukaa katika kanisa, unataka kukaa katika wokovu, unataka kukaa katika ndoa. Mtu yeyote mwenye anapenda kuonywa, Ni mtu wa mafanikio. Ni mtu ambaye roho ya Mungu iko ndani yake. Akionywa na kubali, anasema hapa ni roho wa Mungu ananionya nirekebishe makosa yangu. Ukiona mke anakuonya mzee, ameona makosa fulani, nyenyekea. Ukiona mzee mama anakuonya, nyenyekea, kuna makosa yameonekana. Ukiona mtoto unaonywa, nyenyekea, maana maonyo ni njia ya uzima. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Roho wa Mungu hawezi akatembea kwa mtu mkaidi, mtu wa kiburi, mtu mwenye wivu, mtu asiyependa kuonywa. Hapa waliambiwa mahali munaenda muwaonya walio wema. Kwa sababu gani? Kuna wengine wakatili hawatasikia neno lile. Wakaambiwa mjitie nguvu, maana mahali pale munaenda ni nguvu gani waliambiwa wajitie? Ni nguvu za roho, maana watapigwa vita, watanenewa mengine maovu, lakini wakaambiwa na mfalme mjitie nguvu. Safari kuangi rahisi, ni ndefu. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo unapoona majaribu, unapoona unatembea na rafiki yako, awe wa kanisa, awe ameokoka, awe hajaokoka, umeona kuna mahali anapotea, kuna mahali anakosea, we muonye. Pengine Mungu amemleta karibu na wewe ili abadilike. Na kama umeokoka, umeona mwingine anakuletea vitina mingi na ni mtu wa ulimwengu, ama pengine ni mtu wa kanisa ambaye ameokoka, Mungu anataka umuonye na umwambie njia hii ni mbaya, siwezi nikakusapoti, ila tu nitakuambia ni mbaya, tuiwache, tufuate njia ya Bwana, maana hapo ndiyo njia tutaweza kubarikiwa na kubarikiwa. Bwana apewe sifa. Lakini kama mtapiga stori na yeye, baraka zako vile vile zitachelewa. Yeye Biblia imesema ni mfalme, ana vitu vyote, lakini anajua kumtafuta Mungu, anajua kunyenyekea yeye. Akionywa na nabii anakubali. Kuna wengine akiona ako na mali, ni mfalme, ama kuna mahali anasimamia, hataki kuonywa. Anasema kila kitu ako nayo. Siku ile amepigwa kiboko ndiye atakuja kurudi na kusema neno hili lilisemwa. Utakumbuka, lakini umeumia. Bwana Yesu asifiwe. Heri mwenye kuonywa na kugeuka, Bwana atakuwa pamoja naye. Bwana atamkumbuka kwa sababu Mungu ni mwenye rehema, Mungu ni mwenye huruma, na anataka hurumie wale wamekubali kutubu, wale wamekubali kuonywa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wewe kuonywa, waanza kusema mimi vile naonyoonywa hivi, hata hiyo kwaya naweza wacha. Bwana asifiwe. Kama ni mwanayuti akionywa anasema mimi hata hiyo wanayuti naweza wacha. Bwana asifiwe. Kama ni memba mshirika wa hapa akionywa ambiwe mfuasi njia ya uzima ni hii, anageuka anasema hiyo kanisa ya kunionyaonya namna hiyo, kunitapiri mpaka mahali nilitema mate, na waachana na hiyo, siwezi kurudi hapa, hata naenda ile ingine tu, hatujui hiyo ingine ni gani. Bwana asifiwe. Kubali maonyo ili neema ya Mungu iwe pamoja na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Ye mfalme vile alisikia onyo, hata hakuuliza afanye nini, maana tayari ameambiwa. Na ndio maana alienda mara moja kuanza kutafuta watu. We tangu uokolewe, tangu mjue Kristo, ni watu wangapi umeambia Yesu ni Bwana, amekuokoa wewe, na wewe unaona ni vyema uambie rafiki yako asipotee, ili akufuate, mfuate Yesu pamoja. Bwana asifiwe. Maana sisi wote ni mabalozi, tumeitwa kuhubiri habari njema, kuambia watu ukweli. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Na kama utakubali ukweli huu, utafunguliwa. Bwana apewe sifa. Kama utakubali ukweli, utafunguliwa na Bwana atakuwa pamoja na wewe. Maana maandiko yamesema hapa, wakaambiwa watu watakuja wa damu kwa damu, watu watakuja wa sheria, watu watakuja wa namna nyingi mbele yenu, maana nyinyi ni viongozi. Lakini wakikuja mahali wamekosea, muwaonye, muwarekebishe, muwaonyeshe njia ya uzima na njia ya Bwana, ili wasije wakapotea. Na kwa hiyo njia Bwana awatie nguvu, na walio wema watakaa. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kila mtu asikudanganye. Hakuna mtu muovu ajui uovu wake. Hakuna kabisa. Bwana Yesu apewe sifa.
Hakuna mtu mwenye dhambi ambaye hajui dhambi yake, anajua vizuri, lakini ni ile tu anakuwa mtu wa majaribio. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini neno limesema vyema, kama watakubali kurudi na wewe uwaonye, watakuwa waaminifu mbele za Mungu, na Mungu atawatia nguvu katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia imesema alionywa akiwa Yerusalemu. Kule Yuda hakuonywa. Inaweza kuwa kanisa yako hakuna mtu anakuonya, lakini kama unasikia ujumbe huu mahali huko ni Roho wa Mungu anakuonya, sio mimi. Ila ile dhambi unahisi nayo ubadilike na umwambie Mungu, nimeokoka lakini mimi najificha ndani ya dini. Nimeokoka lakini mimi ni mwenye dhambi. Nacho huruma yako inatosa, nacho damu ya Yesu inatosa. Naomba Mungu unibadilishe. Kama utaomba ukimaanisha, na umwambie Mungu nimerejea, ili unisamee dhambi na makosa yangu. Mimi nikionywa na kuasika, waambie Mungu hii roho itokani kwako, hiyo roho ya vikwazo na ikataa, ili uweze kufaa katika safari ya uokovu. Umwambie Bwana nisaidie, maana peke yangu mimi siwezi. Na wewe ujiulize swali, kwa nini kila mahali kuna wasimamizi? Kwa nini kila mahali kuna viongozi? Kwa nini hata kazini kuna viongozi? Kwa nini kanisani kuna viongozi? Mungu amewaweka wakuonye ili usipotee, na wewe wakutii ili uishi siku nyingi, ili ubarikiwe. Kama mimi singetii baba yangu, ningekuwa hapa nikiwahubiria leo. Bwana asifiwe. Nilinyenyekea nikajua ni baba yangu ameona kosa, mimi nikanyenyekea ili anionye, na akaniambia alipoona nimenyolewa nimekaa vizuri, sasa akaniambia zile manguo nguo unafaanga ya majini, hiyo sio ya wahubiri, hiyo utawacha uanze kuvaa suti. Hiyo naye nikafikiria kidogo, maana ilikuwa ya pesa mingi. Nikamwambia baba, lakini nitaenda nianze moja moja kupima suti moja moja nione kama nafiti, maana mimi nimezoea kuvaa hiyo majini na viatu ya sport. Bwana asifiwe. Akaniambia hiyo viatu ya sport ndio ni nyeupe, lakini hapana. Uliza mwenzako, ukionywa unaonaje? Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na kweli nilipoenda nikapima suti, nikasonewa suti moja mzuri nikavaa. Nikasema ni kweli. Bwana asifiwe. Nikaona baba yangu amenisaidia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mtu wa kuonywa ni mzuri. Bwana asifiwe. Na ile roho inaitangwa roho ya ukaidi, roho isiyotaka kuonywa na kutii, itakupoteza. Bwana asifiwe. Unaweza enda ufike mahali wakati ule ambao umeharibu, wakati ulionywa, uende kukumbuka ukiwa mbali peke yako, utashindwa kurudi. Lakini mwana mpotevu akasema, mimi niliambiwa nikae nyumbani, nilipopewa mali nikaenda kuponda raha, lakini sasa kumbe nilipotea. Alipokuwa kwa mateso, hakuna chakula pale, hakuna msaidizi, maana kuna warafiki wengi wanaweza kukupenda wakiona uko na pesa. Alipoona anakula chakula na nguruwe na kwao ni matajiri, baba yake ni mdosi, kunaye wafanyi kazi nyumbani, naye akawasa moyoni mwake akasema, nitaenda kwa baba yangu nipige magoti chini nimuombe msamaha, nimwambie baba yangu nimekosa, naomba unisamehe. Bwana asifiwe. Na yeye baba yake anamtafuta. Wakati aliporudi nyumbani, kwanza sherehe ilifanywa, maana aliyekuwa amepotea amerudi. Kwa hivyo ni vyema kama umeokoka, mtu yoyote usiwache apotee mikononi mwako, utadaiwa. Hapa wakati Yosefati ameonywa na Yehu nabii, yeye aliendea wale wote ambaye aliona hakuwaelekeza na kuwaleta katika njia ya Bwana, akaenda kuwaleta na akaita makuhani, Walawi, makadi ili wamsaidie kazi ya Mungu iendelee mbele. Kwa hivyo hatujaitwa kutawanya, tumeitwa kusanya katika jina la Yesu. Tupige Yesu makofi. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Mahali popote pale ambao naona umekosea. Niko kijana mmoja nilisomeza zamani, na nilipoona ameanguka mtihani nikamwambia, hata kama umeanguka sitasema pesa yangu imepotea, lakini ningekutakia maisha mazuri na maisha yaliyo mema. Naomba uende urudie ili uweze kufanya vizuri. Ona, akanigongea meza hivi mara tatu.
Mimi nikafikiria anagonga moja awache, tena anaendelea tu. Siwezi. Tena anagonga. Nikanyamaza tu, nikamwambia iko siku utanikumbuka. Maana maisha iko mbele na kungoja. Bwana asifiwe. Alipoenda akatembea, alirudi. Maana baba ni baba. Bwana asifiwe. Akaniambia sasa unaweza nipea chance nyingine. Lakini nikamwambia saa hii niko na watoto shule, wakati ule ulipita, ulichelewa. Bwana asifiwe. Wakati unaonywa, huo wakati huo ujaribu kuangalia usipoteze muda. Maana ni Roho wa Mungu anakuzungumzia. Ni Mungu anataka usipotee. Ndio mnaona maandiko yanasema ukionywa mara kwa mara na hutaki kugeuka, Mungu atakuajiria. Hiyo kipindi utakuwa katika shida, hiyo kipindi utakuwa katika mateso, utakuwa katika hatari ya kufa. Hiyo kipindi utasema muite ule nabii aniombee. Bwana asifiwe. Kuna siku niliombea mchawi mmoja akaniambia ameokoka na tuende kwa alete vitu ili tuchome. Unajua kufika kwa alinibebea sturu anigonge. Na tumeelewana vizuri, tukifika iko na nini na nini, akaniambia iko nyoka. Nikamuuliza iko hai? Iko hai na ni kubwa. Nikamwambia mimi niko na roho sitaogopa, twende. Bwana asifiwe. Kufika huko, Bwana asifiwe, anabeba sturu hivi anigonge. Nikaomba kwa maana si kwa peke yangu, nilikuwa na baba yangu. Kwa maana nilikuwa na nguvu za roho, ndio maana Biblia imesema mjitie nguvu. Bwana asifiwe. Nikaomba nikasema, Baba, hii ni agano. Maana tulielewana na yeye, tuje alete nyoka. Amegeuka. Udiri na yeye. Mara moja chini na sturu yake. Nikaamuru hiyo pepo kabisa kwa nguvu katika jina la Yesu. Ikalia, hata wale waliofungwa wote wakafunguliwa. Nikamwambia sasa hata ukikosa kuleta nyoka ni sawa, maana imekufa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nikaomba hapa nikatoka. Mungu akamwachilia miaka mingi, miaka 8 hakutubu. Siku ile akumgonjwa sana, akapiga simu akasema, peleka hiyo simu nataka kuongea na yule askofu. Bwana asifiwe. Akaniambia naona hawezi ishi na hawezi kufa kabla hajaomba msamaha. Akasema yeye ni yule mchawi wa zamani. Mnanielewa vizuri? Akasema yeye ni yule mchawi wa zamani, alionywa akakataa, akanibebea kiti. Pande moja yote ilikauka, lakini sasa ameomba msamaha. Kaniambia hata tukikosa kuonana, mtumishi wa Mungu unisamee. Nikamwambia mimi siku ile nilikuombea, nilikusamea, sina maneno. Akaniambia asante. Lakini baadaye akaaga kesho yake. Kwa hivyo ilikuwa ana uchungu ndani yake kwa sababu alichelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vyema unaposikia Roho wa Bwana anaongea, ni vyema unapoona ule kiongozi anakuongelesha, uweze kukumbuka na ujue ule kiongozi hayuko peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Yehu alipomuonya mfalme Yehoshafati akamwambia, wewe ulipenda wale waliokataa Mungu, wewe uliwasaidia wale waovu, kwa hivyo ghadhabu ya Mungu iko juu yako, lakini ndani yako kuna neno njema, na wewe umeondoa masharati yote katika miji, yaani ile miungu aliondoa, na yeye anajaribu kutafuta Mungu, lakini akaambiwa kuna makosa moja pande hii, na yeye akaamua akasema, kama Mungu amesema na mimi nakaza kutafuta Mungu, lakini nimeonyeshwa makosa yangu, nitatubu ili nirejee. Kuna wale wakionywa hata atajificha, ataenda tu ajifiche hata mwezi mzima akisema hii kanisa inanitesa, niende kanisa gani? Si Mungu unionyeshe. Mungu atakuonyesha urudi hapa, unaonaje? Bwana Yesu asifiwe. Maana hataki upotee. Yeye alipoonywa alikubali. Kwa hivyo unaweza kuwa uko kwa dini fulani utaonywa. Utaweza kuwa uko nyumbani kwako, Mungu atatumia njia yoyote ile ili akuonye, ili wewe ukubali kugeuka na Mungu akubariki. Kwa hivyo tumeona hapa maandiko vile imesema vyema, Amaria ndiye alikuwa mkuu kule wa makuhani, So Yosefati akawaambia kuna kuhani mkuu pale, nyinyi wote mtakuwa chini yake. Mnasikia hiyo? Nyinyi wote mtakuwa chini yake. Ukiwa na baba mahali wa kiroho, kanisa yoyote ile, Mungu ndiye amemuweka hapa. Wewe ujaribu kuangalia usikosee. Usianze kujitosanisha na yeye. Bwana apewe sifa. Alafu ufike mahali useme hata mimi sasa naona niliweza kutiwa mafuta. Na kunaye wengine wanaweza nyamanza mpaka watiwe tu mafuta ndio tabia zao sionekane. Bwana Yesu apewe sifa. Hata wachambiwa na roho, sasa imefika wakati mafuta hiyo imefanya kazi ndani yako, nenda ufungue kanisa. Mara moja tu amumuoni, wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kumbe amefungua kanisa kwa kona fulani. Anasema haleluya. Simuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hakungojea yale mafuta yafanya kazi ndani yake. Mjiulize swali, kwa nini wale manabii wakaambiwa kuna yule ako juu yenu, nyinyi mtakuwa chini? Ile neno atawaambia mfuate. Bwana asifiwe. Yosefati akawaambia kuna kuhani mkuu anaitwa Maria, yeye nyinyi mtakuwa chini yake. Ndiye neno atasema mumfuate. Na muonye watu na munyenyekee mbele za Mungu na mjue kwa Mungu mwenyewe yeye ndiye atawapa zawadi, si wanadamu. Mfanye hiyo kazi mkimcha Mungu, mtaongezewa talanta mbinguni na Mungu atawajalia neema. Kila mahali muendapo mtafanikiwa. Kwa hivyo wewe uliyeokolewa na Kristo, kama unaona ukionywa na kuasika, hapana, lazima utubu. Lazima, sio tafadhali. Hiyo lazima utubu, ujue hiyo roho ambayo haitaki kuonywa na ukweli unaona uko na makosa, hiyo sio roho inatoka kwa Mungu. Ukubali kutubu na kumwambia Mungu, nipe roho ya kunyenyekea mbele zako. Kama mfalme alinyenyekea, wewe unaonaje? Ako na mali, ako na security ya kutosha, anaishi State House, lakini nabii amemuonya. Bwana asifiwe. Naye amesikia sauti kwamba Bwana ananena. Ametii hiyo, ni Bwana Mungu ananena. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wakati Mungu ananena kwako, lazima utofautishe hii sauti ni ya nani. Bwana apewe sifa. Na kama ulinenewa na sauti ambao haikutokana na Mungu ikafunga njia zako, hiyo lazima tuombe iondoke katika jina la Yesu. Nasema lazima tuombe na iondoke katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Yehu alikuwa nabii wa Mungu. Kama kuna nabii alikunenea akanena maneno yake, na pengine alikuwa nabii yule ambaye hajaitwa na Mungu, ni mfuasi wa giza wa Setani, akakunenea akafunga njia zako, na wewe unamwamini Kristo na kunenea ufunguliwe katika jina la Yesu Kristo, na neema ya Mungu ikutawale. Mahali unaenda uone neema na Bwana akuinue. Bwana asifiwe. Biblia imesema mfalme Yosefati aliondoa maasera yote, ile miungu, madhabahu yote ya giza aliondoa. Dhambi moja aliyefanya ni kuwapenda wale waliomchukia Mungu, aliwapenda. Lakini wakati alisikia ghadhabu inakuja juu yake, aligeuka haraka na kusema, hii pande sikutengeneza, lakini imenifavor, kuna kitu kizuri ndani yangu. Hiyo kizuri ndio nitatumia kuinuka kwa kiwango kingine. Bwana akamsaidia. Bwana asifiwe. Mungu alipoona amenyenyekea, ile hasira, ile ghadhabu iliondolewa. Maana ni mfalme lakini anajua kunyenyekea. Bwana asifiwe. Muulize mwenzako, Mungu akikufanya milionea, sio bilionea, huko ni mbali, tuanze chini kidogo. Mungu akikufanya milionea, unaonaje? Unaweza nipee lift? Ama utaniasumu hata uwezi kunisalimia? Uwezi kuonyesha kama tunajuana? Uwezi ona tuliishi kwa kijiji na wewe? Ni wangapi hawataweza kusahau? Mko serious? Weka kwanza mkono chini tuelewane. Bwana Yesu asifiwe. Pesa ina sauti yake. Ukikubali kuongoze utapotea.
Hata kanisani hautaonekana. Hata staili ya kutembea itabadilika, maana uko na pesa. Hata hutakubali kuonywa. Mnaniambia nini? Mimi ni mdosi, naweza kukanyaga na nikulipe. Bwana asifiwe. Ni nani hawezi badilika? Maana Mungu anataka kuleta baraka. Huwezi? Umeapa kwa Mungu huwezi? Bwana asifiwe. Huwezi kusema tuko kwa kijiji usikanyage hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Unajua miungu maasera haiwezi ikaondolewa kama mwenyewe hajapenda. Mnielewe hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hata tabia ya mwanafunzi inaweza jificha. Akiwa shuleni anasumbua walimu, akiwa nyumbani ana BF like ana angel. Unaona, hii ndio malaika wa ukweli niko naye kwa hii nyumba. Hata unachinja jogoo. Bwana asifiwe. Lakini iko tabia imefichwa. Siku moja kama utaomba sana uijue, utachelewa. Maana kila tabia iliyofichwa itazaa matunda yake. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini yule ambao alijionyesha wasiwasi, tabia yake ikajulikana, mambo yake yakaonekana, alisaidiwa. Bwana apewe sifa. Kwa nini mtu anapewa baba? Huyu ni baba yako wa kiroho, huyu ni mama yako wa kiroho, ili akuongoze, ili akurekebishe, ili akuonye, ili akufundishe, ili usije ukapotea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ukiongozwa, ukifundishwa, ukionywa, ukubali. Ukae chini ya baba, ukae chini ya mama wa kiroho na baba wa kiroho, wakufundishe, na wewe utakuja kusema kama mimi nilikuwa na baba yangu. Utajivunia, nilikuwa na baba yangu, hakuniwacha nipotee. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yosefati aliponyenyekea, ile ghadhabu iliondolewa. Kwa hivyo ukionywa na unajua dhambi yako ni gani, nyenyekea, mwambie Mungu, nimeona hiyo kosa. Hata hapo hapo usikubali kutoka. Sema nisamehe na uniombee. Tukiangalia katika maandiko tunaona ule anaitwa Petero. Tunaona Juda Iskarioti. Petero ni yule aliyemkana Yesu. Naye Yesu akamwambia, unasema huwezi nikana, lakini leo utanikana mara tatu kabla ya jogoo kuwika. Na walikuwa na yeye wakila pamoja, kutembea pamoja hata katika madhabahuni. Naye Juda Iskarioti alikubali kuwa msaliti, muuaji, akapokea rushwa ili amutoe na kumuua Bwana Yesu. Biblia inasema wakati Petero aliona jogoo imewika, lile neno la unabii limetimia, alilia machozi. Kuna msamaha mwingine unahitaji uende kwa magoti ili usamehewe. Kuna msamaha mwingine unahitaji utoe hata dhabihu mbele ya Mungu ili usamehewe. Bwana asifiwe. Lakini ule mkaidi, ile kamuntu kanaitwa Juda, kalikataa, kakajinyonga, kakakufa. Unaona neno rahisi tu kusema Baba Mungu, mwanangu, baba yangu, mzazi wangu, nisamee. Hiyo tu wengi inawashinda. Unaona imetuma mpaka Juda ajinyonge, yani alichuta ndani yake mpaka akakosa nafasi ya kuomba msamaha. Lakini Petero akalia kwa machozi akasema, Baba yangu, kweli nimekosea, lakini naomba msamaha, naomba unisamee. Akaomba publicly, akaomba msamaha. Mungu wa mbinguni akamsamea, akaitwa Petero. Yule aliyeomba msamaha akasamehewa. Bwana asifiwe. Lakini yule aliyekataa maisha yake yote alijinyonga maisha yake yakaisha. Kwa hivyo ni vyema kukubali kuomba msamaha ili upate neema Upate kufunguliwa na Bwana akusaidie. Na kama kuna miungu, kuna maasera kama ile iliondolewa na Yosefati, na umeficha mahali na unaelewa, ukubali iondolewe ili Bwana atawale na Bwana akuinue. Wakati ambao umekubali tambi ile umeficha, Biblia inasema tambi ya kisiri kisiri inaua. Bwana Yesu apewe sifa. Chochote kile unaona kama ni kuchochea watu, kama ni mambo ya wivu, kama ni mambo ya uchawi, kama ni mambo ya devil worshippers, kama ni mambo ya uganga, umedanganya, umeficha kitu mahali, lakini huko kanisani, kataa, mwambie Mungu, ni wakati wangu, nataka kubadilika. Ukatae kabisa, umwambie Mungu, nataka nibadilike, yale mambo niliyopewa nimeyakataa, na Bwana atatawala. Bwana Yesu asifiwe. Useme yale mambo niliyopewa nimekataa. Useme enough is enough. Nataka Yesu anitawale. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kitu yoyote ukikataa kutoka utu wa ndani wa moyo, na umwambie Mungu, hii onyo nimeisikia na nimekataa, nimeona dhambi na makosa yangu, nimetubu leo, Mungu nisamee. Atakusamea. Maana yeye ni mwingi mwenye rehema na Mungu mwenye huruma. Anasamea dhambi na makosa ya mwanadamu. Bwana asifiwe. Ndio maana waliambiwa tangulia mbele, muwaonye, muwarekebishe, warudi katika njia ya Bwana, na watabarikiwa. Bwana asifiwe. Hata ukiambiwa nenda chunguza mtumishi fulani, nenda fanya hii na hii, nenda fuata anakaa aje, we rudi nyuma, sema siendi. Najua ni mtu wa mafuta ntaraniwa. Kataa. Enda piga kanisa fulani vita, kataa. Maana unajua hapo utapata laana, utapigwa vita na Mungu. Maana hiyo mtumishi hajajiweka, Mungu amemuweka aeneze neno lake. Tupige Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yosefati alipoonywa alikubali. Na wewe ukubali, kama kuna kitu umeficha mahali, uende uilete, tuichome, tuambie Bwana, huyu naye amekubali, tusimame. Huyu naye amekubali, maana amekataa kufuata miungu, amekubali kufuatana naye Bwana Yesu. Haleluya. Ambia Mungu kitu kabla sijakuombea. Tubu mbele za Bwana, mwambie Bwana, mahali unaona umekosea, mahali unaona umetamani, mahali umeona umeua, mahali umeona umekosea, mwambie Bwana, roho yako isafishwe ili neema ya Bwana ikutawale. Ninaomba kuombea maombi haya yakusaidie kwa mapenzi ya Mungu. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, wewe ni Mungu mwenye neema na Mungu mwenye huruma. Biblia imesema ulituma nabii amuone Yosefati, naye mwenyewe alikubali na akatii mahali alikosea, akarejeza watu wake. Baba mtakatifu na Mungu mwenye nguvu, watu wako akawaonyesha njia, Bwana wa majeshi na Mungu wa mbinguni. Wale wamefungwa na miungu ambao wamekataa kugeuka Baba, wamekatalia kasi ya giza, nimelaani hiyo giza ipate kushindwa katika jina la Yesu, ipate kushindwa. Kiwa hiyo ni madhabahu iliyojengwa kwa maisha yao, na ipomolewe katika jina la Yesu, na ilaani ipomoke katika jina la Yesu. Ikiwa walifungwa Mungu wa Yakobo, hiyo pepe iliyowafunga, hiyo madhabahu iliyowafunga Baba, na ilaani katika jina la Yesu, ishinde milele. Amina. Utakaze kila mmoja Baba yangu, mwili wake, roho na mawazo. Yule amekubali kubadilika, umusike mkono Baba. Yule amekubali maonyo, umusike mkono Baba. Yule amekubali kukurudia, umusike mkono Mungu wa Yakobo. Katende mema kwa watu wako, kwa watakase na kwa watangulie, ukaongoze kwa sababu yeye ni Mungu. Neema yako inatosha Baba. Na wale waliofungwa na kazi ya giza, ili wasikubali kukurudia, wale wamefungwa na mambo ya dunia, wale wamefungwa na mambo ya ulimwengu, wale wamefungwa na shetani ibilisi, tumekataa na kulaani hiyo roho ya ibilisi, hiyo roho iliyofunga watu wako, ili wasikubali kukurudia Baba. Tumelaani hiyo roho ya giza katika jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ya giza ipate kushindwa katika jina la Yesu. Shetani ashindwe katika jina la Yesu. Mapepo na majini ishindwe katika jina la Yesu. Shetani na kazi yake ashindwe. Naomba Mungu wa Yakobo tamaraki na utawale, waondoe vita na magonjwa, waondoe maovu Baba, na wale wako na kifungo ya uovu, hiyo kifungo uondolee katika jina la Yesu Kristo. Hiyo kifungo na ilani uondolee katika jina la Yesu, ili wafunguliwe.
Kwa kutenda mema na ya haki, ili wakubali kukurudia katika jina la Yesu. Mahali popote wamefungwa na madhabahu ya watu wa kale waliowatangulia, Mungu wa Yakobo, nimelaani hiyo madhabahu katika jina la Yesu. Nimelaani hiyo giza, nimelaani hiyo maasera, nimelaani hiyo miungu katika jina la Yesu. Nakemea mapepo na majini katika jina la Yesu, baada kushindwa. Mungu mwenye neema na huruma, na wale walioonywa wakakwasika, hiyo roho ya kuwakwasa uondolee, maana itokani na wewe, na ikemea na ishindwe katika jina la Yesu. Baba watawale katika jina la Yesu. Ribabagantarabosika Yesu ribagantarabosaya. Utawale kwa sababu yeye ni Mungu. Uonekanie kwa sababu yeye ni Mungu. Hiyo roho isiyopenda maonyo, hiyo roho ya kujiinua Baba, tumekataa hiyo roho katika jina la Yesu Kristo. Hiyo roho isiyopenda kuonywa tumeikataa. Roho ya vikwazo tumekataa hiyo roho katika jina la Yesu. Roho ya vikwazo tumekataa. Mapepo na majini tumekataa. Roho ya kuzuia neema na baraka tumekataa katika jina la Yesu. Roho ya uovu katika jina la Yesu. Roho ya uovu tumeikataa Baba katika jina la Yesu. Hiyo roho ya uovu iondoe na ikemea na ishindwe katika jina la Yesu. Baba utawale kwa wale wamekubali, waone mabadiliko kwa njia zao, waone mabadiliko kwa kazi zao, wafungue Baba, utakase mioyo yao ili watubu Baba, ina wakurudie Mungu. Rotorobosi karabai, wale waliofungwa na Shetani Ibilisi, ili wakae watumike kwenye giza, hiyo giza uiondoe kwa maisha yao, ili watubu na wakurudie. Nimelaani hiyo giza ikose amani. Ribai, hiyo giza Baba ikose amani katika jina la Yesu. Hiyo giza iliyowafunga, kataa kwa nguvu, kataa hiyo giza, kataa hiyo giza, iwe ni ya uganga, iwe ni ya uchawi, iwe ni ya mapepo, na iamuru katika jina la Yesu. Na laani hiyo giza katika jina la Yesu. Kila kifungo Baba iliyoletwa juu yao na Shetani Baba, ili wasikubali kukutumikia, uondoe hiyo kifungo juu yao Baba, watawale kwa sababu yeye ni Mungu. Hiyo roho iliyowazuia ili wasipokee Roho Mtakatifu, maana uovu ni wa Shetani. Walipopokea, walipoamini, Roho alisuka kwao. Hiyo roho ambayo imewafunga, roho ya uovu, ili wasipokee Roho Mtakatifu, tumekataa hiyo roho ya uovu katika jina la Yesu. Kataa hiyo roho ya uovu katika jina la Yesu. Roho ya uovu, roho ya uovu inazuia neema. Roho ya uovu tumekataa katika jina la Yesu. Shindwa katika jina la Yesu. Shindwa roho ya uovu. Shindwa katika jina la Yesu. Baba, na wale wote wamefungwa na maasera, iwe ni miungu ya waganga, iwe ni mapepo na majini iliyowafunga, Mungu wa Yakobo, na iamuru katika jina la Yesu, iwaachilie sasa. Naita moto wa mbinguni katika jina la Yesu. Waachilie roho atawale, waachilie roho atawale, waachilie roho atawale, waachilie roho atawale, waachilie Roho Mtakatifu atawale. Hiyo vifungo uiondoe juu yao, hiyo vifungo uiondoe juu yao, hiyo vifungo uiondoe juu yao, hiyo vifungo uiondoe juu yao. Hiyo vifungo inazuia roho, tumekataa. Rabi, tumekataa katika jina la Yesu. Hiyo vifungo tumekataa. Hiyo kifungo tumekataa. Hiyo kifungo tumekataa. Hiyo kifungo tumekataa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Na yule aliyewekewa alama, riba, yule aliyewekewa alama, alama ya giza Baba, ili asipokee roho, ribai ganta setarikai. Yule aliyepokea alama ya giza ili asiweze kufunguliwa, yoyote amelaaniwa Baba, yoyote amesukumiwa laana ili asipokee roho akutumikie, togori baganta rabosaya, hiyo alama uiondoe juu yao. Hiyo alama katika jina la Yesu tumekataa hiyo alama. Riba baganta rabosaya, hiyo alama Baba uiondoe. Ndio Rabi, kili areso ni Jerusalem control paragotorobosika Yesu rebai. Hiyo alama uiondoe katika jina la Yesu. Hiyo alama saba tumekataa. Tumekataa. Hiyo alama saba kataa kwa nguvu. Yes Lord. Iondoe hiyo alama. Iondoe na iamuru iondoe. Ndio. Iondoe katika jina la Yesu. Ondoa alama saba. Ondoa katika jina la Yesu. Tawala Roho Mtakatifu. Tawala Mungu wa Yakobo. Tawala Katika jina la Yesu. Lazima iende hiyo alama saba. Roho amesema lazima iondoe ili Roho atawale, ili Roho atawale, ili Roho atawale. Hiyo alama saba inayezuia baraka, inayezuia roho, inayeleta vita kwa ndoa, inayeleta vita kwa ndoa. Tumekataa hiyo alama saba. Rebai, tumekataa, tumekataa. Kataa kwa nguvu, kataa. Roho anasema kataa, ndio, kataa. Paraida ntasaidharika. Kataa alama saba. Lazima utii wewe, lazima uondoke, lazima uondoke, lazima uondoke. Wewe alama saba, na kuamuru sasa, na kuamuru wewe alama saba, alama ya giza hiyo tumekataa sisi, tumekataa. Mimi nimekataa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kataa kwa nguvu, kataa kwa nguvu, kataa kwa nguvu, kataa kwa nguvu. Ribai, ribai. Tawala Roho Mtakatifu, tawala aliondoe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ndio hiyo sasa, imekubali, imekubali, lazima iende, imekubali. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo sasa, ndio hiyo inaenda. Moto wa Yesu, ndio hiyo, ndio hiyo, katika jina la Yesu, ndio hiyo. Baraya chini, kiria Yesu ni Baba. Tawala Roho Mtakatifu, tawala katika Roho, tawala Baba, riba baganta rabosaya, tawala katika jina la Yesu, tawala Mungu wa Yakobo, tawala kwa sababu unaweza, tawala Mungu wa Yakobo. Iondoe kwa hiyo tumbo, iondoe, iondoe hiyo alama kwa hiyo tumbo, ribai, iondoe, lazima uende wewe, iondoe hiyo alama na itoa kwa tumbo sasa, katika jina la Yesu. Baba, naomba uachilie moto kwa hiyo tumbo, moto kwa hiyo tumbo, ndio hiyo, ndio hiyo sasa, ndio hiyo moto wa Yesu, ndio hiyo, ndio hiyo sasa, ndio hiyo inaondoa, ndio hiyo ribai. Lazima uende wewe. Riba gantarabosi karabo rabai. Tawala Roho Mtakatifu, tawala kwa sababu unaweza, tawala kwa sababu wewe ni Mungu, tawala kwa sababu wewe ni mwenye nguvu, tawala kwa sababu wewe ni Mungu. Hiyo kifungo sisi tumekataa, tamalaki na utawale. Ori. Baba ratini control. Tawala Roho Mtakatifu, tawala kwa sababu wewe ni Mungu. Ondoa hiyo kifungo, ondoa hiyo kifungo, ondoa hiyo kifungo, ondoa hiyo kifungo, ondoa hiyo kifungo. Ribai, ratini Jerusalem, ratini Jerusalem, ratini Jerusalem, ratini Jerusalem. Moto wa Shetani kwa nyumba ya Wilita, Baba ondoa hiyo moto, tumekataa hiyo moto, ondoa hiyo moto, ondoa hiyo moto, ondoa hiyo moto Baba, ondoa katika jina la Yesu, ondoa. Ribai, tawala Roho Mtakatifu, ribai, ondoa hiyo moto katika jina la Yesu. Hori Mtakatifu control. Ribaganta rabosika rabo rabai. Hori Mtakatifu control. Ribaganta rabosaya. Kila kifungo lazima iondolewe. Paragoto rabosika Yesu ribai. Tawala Roho Mtakatifu, tawala Roho Mtakatifu, tawala Roho Mtakatifu, tawala Roho Mtakatifu. Hiyo mateso kwa aliondoa. Hiyo magonjwa yaliyosumiwa Baba ondoa. Ondoa magonjwa. Ondoa magonjwa. Kwa hiyo miguu ondoa. Kwa hiyo tumbo ondoa. Kwa hiyo miguu ondoa. Kwa hiyo tumbo Baba ondoa. Mfungue. Ribai. Ribai Baba. Ribai. Ha! Ribai, latini control. Ribai. Mfungue Baba. Mfungue Simba wa Yuda. Mfungue kwa sababu unaweza. Mfungue muondolee mateso. Mfungue muondolee mateso. Mfungue muondolee mateso. Oh, ribai. Oh, control Baba. Ratini control. Ratini control. Hiyo redio mfungo iondoe kwake. Kuanzia leo iondoe. Kuanzia leo iondoe. Kuanzia leo iondoe. Yesu atawale. Kwa hii kwaya utawale. Giza kwa kwaya tumekataa. Ori Mtakatifu control. Ribai ganta sedha kai. Giza kwa hii kwaya Baba nimekataa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Baba. Alagoragai. Tawala kwa hii kwaya. Tawala Mungu wa Yakobo. Hiyo roho yenye kusema watafunguliwa. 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 Shetani apenda asipende. Watafunguliwa. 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 Hiyo kamba lazima ikatike. Watafunguliwa katika jina la Yesu. Naomba Mungu utawale. Kwa hii kwaya utawale. Kwa hii kwaya utawale. Hiyo leso Baba iliyofunga Karo Maraga tumbo. Hiyo leso Baba ya uganga tumeilani hiyo, lazima wewe, lazima utoka kwako. Ndio. Lazima muachilie. Hapa hakuna tafadhali. Lazima muachilie katika jina la Yesu. Nimeagiza na kuachilia nguvu za Mungu katika jina la Yesu.
Nimeachilia moto. Ribabagantarabosika Yesu ribai. Tawala kwa sababu unaweza. Ondoa kila vifungo Baba. Umejaa neema na huruma. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Neema yako inatosha. Neema yako inatosha. Vifungo vyote uiondoe. Vifungo vyote uiondoe Baba. Vifungo vyote uiondoe. Hiyo roho ya kusema mimi mtawezi ongoza hii kwaya. Hiyo roho ya kusema tumekataa. Kwa nguvu. Kwa nguvu. Lazima iende. Lazima iende. Katika jina la Yesu. Moto ndio hiyo, moto ndio hiyo, inamwachilia, ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa, ndio hiyo, ndio hiyo sasa. Hiyo pepo inanyoka wewe. Mwachilia katika jina la Yesu. Shindwa katika jina la Yesu. Shindwa katika jina la Yesu. Shindwa katika jina la Yesu. Iamuru kabisa, iamuru kabisa. Pepo hiyo inanyoka. Mwachilie katika jina la Yesu. Ori baba. Tawala Roho Mtakatifu. Tawala katika jina la Yesu. Tawala Mungu wa Yakobo. Ribai. Ribai Baba. Ribai. Tii sauti ya Bwana. Ribagantarabosika radora dai. Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Tumekataa hiyo maasera, hiyo miungu na hiyo madhabahu. Ulisema Bwana, tutaomba utatenda, tutaomba utatawala, tutaomba utasuka. Wenye imani Baba, wenye imani Baba, wenye imani Baba, uwafungue Mungu, usiwache waende vile waliingia. Uondoe miungu mbele yao, uondoe mateso mbele yao, uondoe magonjwa mbele yao, uondoe vifungo mbele yao. Mahali walifungwa zipate kazi. Katika jina la Yesu wafunguliwe. Katika jina la Yesu wafunguliwe. Ori. Ribai latini control Jerusalem. Tawala kwa asili kwenda Baba. Hiyo vita shetani ondoa mbele yake. Mtangulie kwa sababu unaweza. Takasa wote wenye wameamini. Wabariki na walinde. Wakubwa kwa wadogo. Roho wako watawale. Neema yako iwatawale. Mahali walifungwa kuanzia leo Baba, neema yako na Roho wako Baba awatangulie Mungu. Takasa mebo Baba. Ondoa vifungo mbele yake. Ondoa vifungo mbele yake. Ondoa vifungo mbele yake. Ondoa maroho ya gwani mbele yake. Ondoa vita mbele yake. Mfungue mahali alifungwa. Baragotorobosika Yesu ribagantarabosaya. Na laani hiyo kitambaa inainuliwa juu na kufunga mama askofu Baba. Nimelaani hiyo kitambaa katika jina la Yesu. Huyo mchawi aliye na hiyo kitambaa, nimelaani hizo nguvu za giza. Nimelaani hizo nguvu za giza. Nimesilaani katika jina la Yesu. Pepo mchawi ashinde. Baba utawale. Kazi yako lazima iendelee. Pori bagantarabosi karadora dai. Tawala Mungu wa Yakobo, kwa sababu yeye ni mwema. Umetutoa mbali Baba. Umeonekana kati yetu. Umetamalaki, umetawala. Ni nani aliye kama wewe? Tunakuinua Mungu. Tunasema unaweza. Wewe ni mwenye nguvu. Neema yako imetutosa. Malaika wako Baba wamesuka kwa njia ya ukombozi na kufungua wafungwa. Tunasema ni asante. Tunasema ni asante. Tunasema ni asante Baba. Utamalaki na utawale. Waliyevunjika moyo wape moyo Baba. Waliyesumia magonjwa wateseke, waponye na wapatie amani. Nimewaombea heri, amani na baraka katika jina la Yesu. Aliye katika mateso, aliye katika kitanda anateseka, Mungu mfungue, mponye. Utawale uinue watu wako, uwabariki na kuwalinda. Asante kwa Roho Mtakatifu, asante kwa makubwa umetenda. Jina lako litukuzwe. Baba, pokea sifa, pokea utukufu katika jina la Yesu. Naomba na kuamini. Amen. Mbarikiwe.
Petero na Yohana walikwea pamoja, walienda hekalu wakasali pamoja.
Uokoke siku hii ya leo. Imani ya Petero, imani ya nguvu, amini uokoke siku hii ya leo. Petero akasema, simama uende kwa jina lake Yesu, Tutaketi pamoja, tutakula pamoja, tutaimba pamoja, nyimbo za ushindi. Tukifika mbinguni tutamuona Bwana. Atatukumbatia na kutufuta machozi. Tukifika mbinguni tutamuona Bwana. Atatukumbatia na kutufuta machozi. Tukifika mbinguni tutamuona Bwana. Atatukumbatia na kutufuta machozi. Tutaketi pamoja, tutakula pamoja, tutaimba pamoja, nyimbo za ushindi. Tutaketi pamoja, tutakula pamoja, tutaimba pamoja, nyimbo za ushindi. Tutaketi pamoja, tutakula pamoja, tutaimba pamoja, nyimbo za ushindi. Tutaketi pamoja, tutakula pamoja, tutaimba pamoja, nyimbo za ushindi. Tutaketi pamoja, tutakula pamoja, tutaimba pamoja, nyimbo za ushindi.